Wachungaji waweke mkono.
Basi watu wa Mungu, ni sisi tu kuombea huyu ndugu wetu Gideon aanze safari na Mungu, na tunaamini ya kwamba atakamilisha safari hii na Mungu na atafaulu kwa nia zake ambaye yeye mwenyewe anawaza katika roho yake. Tunyoshe mikono yetu na tunatakia heri na baraka zake Mwenyezi Mungu. Tuombeni. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Baba, umeendelea kutubariki katika ibada ya leo, na wewe umeonekana katika ibada hii Mungu wetu. Baba, tunaomba utukufu usiweze kurudia kwako. Na wakati huu Mungu wetu, watumishi wako ambaye wewe mwenyewe umeita na kuweka katika huduma katika ulimwengu huu. Sasa tunasimama kwa ajili ya huyu ndugu wetu Gideon. Wewe mwenyewe unajua roho yake. Wewe mwenyewe unajua nia yake. Na saa hii tunaomba Mungu wetu ya kwamba uanze safari na yeye. Tunaomba baraka zako iweze kwa juu yake Mungu wetu. Anapoondoka na kunena Mungu wetu, hebu Baba anene mapenzi yako. Na wewe fungulie baraka za mbinguni, maana umesema ombeni na mtapata. Yala ataomba Mungu tunaomba apate katika jina la Yesu, kwa sababu tunajua ya kwamba Mungu ukisikia maombi yake na nia yake, hakika atafaulu katika safari hii. Tunaomba tukuweka mkononi mwako katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na tuseme amen. Simama ndugu.
Okay, asanteni, asanteni wananchi, mmepokea baraka za kanisa na Mungu atamuongoza.